Tanzania, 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 nchi yangu, nimekuita mara tatu. Ndugu zangu wa Tanzania, kwani kuna gharama ya kubadili uraia? Kama kuna uwezekano, kuna haja ya kupambania timu yetu ya taifa kwa kupata wataalamu wengi na wazuri kwenye soka letu la Tanzania, na hii itawezekana kwa kupata wachezaji wazuri watakaofanya vizuri sana katika soka la Tanzania na kuliwakilisha taifa letu vyema. Naongea na shirikisho la soka nchini Tanzania, lakini kupitia ninyi naongea na Wizara ya Michezo. Hivi yule kijana anayetoka kwa Mheshimiwa Hakainde Hichilema, mnaona vitu anavyovifanya? Mnaviona vitu anavyofanya akiwa uwanjani? Au ni vile kwa kuwa mpira wetu umejawa na ushabiki sana, hivyo hamuoni vitu anavyofanya kijana yule? Ndugu zangu wapenzi wa soka, kama tunapenda sana ujirani wetu na nchi ya Zambia, kwani hatuwezi kuomba tumpate yule kijana atakayetusaidia katika timu yetu ya taifa na kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali? Ewe Triple C, unaitwa Mwamba wa Lusaka, natamani kukutangaza zaidi wanavyokutangaza wanahabari, hususan wanaosimulia matukio unayofanya ukiwa uwanjani. Lakini kwa kulipamba jina lako sana, kunafanya mzee wako anayejulikana kwa jina la Chota asahau kabisa jina lilokupa kukushirikiana na timu nzima ya familia yako. Leo naomba tumwangazie kwa undani sana kijana kutoka nchi ya Zambia, kijana anayeweza kufanya makubwa si tu kwenye vilabu alivyovitumikia, lakini pia hata kwenye national team amekuwa akifanya makubwa zaidi. Ukweli ni kwamba kijana anajua na zaidi ya kujua tena, anaweza kufanya vibe na kelele za mashabiki wengi zisikike jukwaani, tena wakiyashuhudia makubwa yaliyoumbwa na kutengenezwa kwenye miguu ya kijana huyu wa Kizambia. Ukweli ni kwamba shirikisho la soka kule Zambia limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni kwa sababu wanajali sana vipaji vilivyozaliwa katika nchi yao. Au kuna mbinu wanazitumia sisi hatujui? Najua wapo wanaosema kijana ni mzuri akikutana na wabovu wenzake. Mie sipo huko. Lakini kwa leo niko kukusimulia football professional profile ya mwamba huyu. Namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye sana hujulikana kama Mwamba wa Lusaka. Majina yake kamili aliyopewa na wazazi wake ni matatu yanayomtambulisha kama Clatous Chota Chama. Alizaliwa tarehe 18 Juni mwaka 1991 pale Mansa, mji wa Lusaka nchini Zambia. Mpaka sasa ana umri wa miaka 31. Ni mahiri sana akiwa uwanjani. Nafasi anayocheza ni kiungo mkabaji. Nafasi anayocheza ni kiungo mkabaji, lakini kwa nafasi anayocheza haimzuii yeye kufunga. Hivyo mbali na nafasi anayocheza akiwa national team na kwenye klabu yake, lakini pia Chama anaijua sana goli, hivyo kufunga kwake ni kitu cha kawaida sana pale anapopata nafasi. Kwa sasa ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Nadhani kwa hilo kila mtu analijua, lakini licha ya kwamba wanaofuatilia soka wanamjua zaidi, lakini natamani nikusimulie kwa ufupi safari ya maisha yake ya soka tangu enzi hizo katika vilabu tofauti tofauti mpaka sasa akiwa katika klabu ya soka ya Simba. Ukweli ni kwamba kuna familia zimejaliwa kuwa na vijana. Ukweli ni kwamba kuna familia ambazo zimejaliwa kuwa na vijana wao wanaofahamu namna ya kuvitunza na kuviheshimu vipaji vyao na kuviheshimu vipaji walivyojaliwa navyo. Na kupitia hili wazazi wa Clatous Chota Chama wamethibitisha hilo na kutoa funzo kwa wazazi wengine wasiothamini vipaji vya watoto wao. Ndugu zangu wa Tanzania, inatakiwa ifike mahali tuviishi na kuvitunza vipaji hasa tulivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tutazamie sasa safari yake kwenye soka. Mwanzo wa safari ya kijana huyu ilianzia pale kwenye timu ndogo nchini Zambia iitwayo Mchanga Rangers, ambao waliamua kukuza zaidi kipaji cha mjukuu wa mzee Chama, ambapo kupitia timu hiyo mwaka 2016 klabu ya Zanaco United waliona vitu vikubwa vya kishujaa alivyobarikiwa navyo mwamba huyu, na hapo ndipo alipopambana ili kuweza kumpata kijana huyo ili aende kuitumikia klabu hiyo. Tukizungumza ukweli, safari rasmi ya Chama ilianzia kunako klabu ya Zanaco United, ambao ndio walimtoa katika klabu ndogo sana pale nchini Zambia inayojulikana kwa jina la Mchanga Rangers. Kutokana na makubwa sana aliyofanya kijana huyu, kutokana na makubwa aliyofanya Chama akiwa kunako klabu ya Zanaco United, jina lake liliendelea kukua, kipaji chake kiliendelea kuonekana na mataifa.
Uwezo wake uliendelea kujidhihirisha mbele za watu, na hapo ndipo mwaka 2017 matajiri kutoka klabu ya Al Ittihad waliamua kupambana na kupata saini ya mchezaji huyo ili akaendeleze kipaji chake kunako klabu hiyo, lakini pia akafanya makubwa zaidi kunako klabu hiyo. Clatous Chota Chama alitumika kunako klabu hiyo kwa takribani mwaka mmoja pekee, ambayo ni sawa na msimu mmoja. Akiwa chini ya klabu ya Al Ittihad, aliamua kutimkia kunako Lusaka Dynamos, ambako matajiri waliamua kumrudisha huko ili aendeleze soka la nyumbani, lakini atumike kunako klabu ya nyumbani ambako ndiko alikozaliwa. Ni kweli kijana aliamua kuitumikia Lusaka Dynamos, lakini alitumika kwa msimu mmoja pekee, kipindi kifupi sana, lakini kwa mafanikio makubwa zaidi. Aligawa pasi za upendo, tena ule upendo wa dhati, katika eneo la katikati ambalo alikuwa akipika chakula kinono kwa washambuliaji wa klabu yake. Baada ya mkataba wake kumalizika akiwa na klabu ya Lusaka Dynamos, alisalia akiwa kama mchezaji huru, na hapo ndipo scouting ya mabosi wa miamba ya soka Tanzania bara, naizungumzia Simba, walipoamua kuchakalika na kutafuta saini ya kijana huyo ili aweze kumwaga wino na kutumikia klabu hiyo, huku viongozi wakiwa na matarajio makubwa na matumaini makubwa zaidi ya yale walioyaona katika vilabu kadhaa alivyopita Clatous Chota Chama. Huyo ni mwamba wa Lusaka. Huyo anaipeperusha vyema bendera ya Zambia, lakini huyo ni fahari ya wanarusaka wote. Msimu wa kwanza pekee wa Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya soka ya Simba ndipo akili za mashabiki wa soka la Tanzania walipoanza kushuhudia umaridadi na utaalamu wa kuchezea gozi la ng'ombe katika mguu wa kijana kutoka nchi ya Kizambia. Wasimuliaji wa soka Tanzania walisimulia na kusimulia tena sifa za huyu mwamba, na hapo ndipo alipata jina lake maarufu lililomtambulisha kwa wadau wa soka Tanzania, yaani Triple C, mwamba wa Lusaka. Na hii ni kutokana na kazi kubwa aliyokuwa akiifanya hasa akiwa dimbani. Mashabiki wa soka wa Simba walijivunia kumpata kijana huyu, lakini hawajawahi kujutia kumpata kijana huyu. Ukweli utabakia kwamba kijana anafanya kazi kubwa sana akiwa dimbani.
Clatous Chota Chama, fundi wa kabumbu, mtawala wa dimba, nyota kutoka kule Zambia, mchezaji wa zamani wa Lusaka Dynamo.
Kabla sijaendelea, naomba niulize swali. Kwani mpaka hivi sasa bado kuna mtu ana mashaka na wasiwasi juu ya kipaji cha kijana Mzambia, kijana aliyetoka kwenye familia inayojali vipaji vya watoto wao? Au yupo anayetamani Clatous Chota Chama atimke Simba aende kwenye klabu nyingine? Hapa naongelea mashabiki wa Simba. Lakini swali kwa wote, yupo anayetamani Clatous Chota Chama aondoke tena nchini kutimkia nchi nyingine akiendeleza soka au akiendeleza udambwi udambwi anaoonyesha akiwa dimbani? Labda wapo, lakini bila shaka ni wale wanaoishi kwenye msemo unaosema adui yako muombe njaa. E bwana, tusifanyiane hivyo. Mwaka 2021 2022 kijana alitimkia kunako klabu ya RS Berkane, na huko wapo waliosema kuwa kijana hatopata mafanikio sana, na wengine waliamua kwenda mbali sana na kusema RS Berkane hawezi kupata namba, hawezi kupata namba, na hii ni kutokana na kukutana na vijana wanaojua sana kuliko yeye. Hapana, sio waungwana, tulibaki tumenyamaza. Lakini ukiangalia, mbona kama kweli, mbona alikaa sana benchi, au pengine hakuwa kwenye mipango ya mwalimu? Bwana, mimi sijui. Ninachojua mimi ni kwamba Chama ni mwamba anayejua sana bori. Watu wachie sie tunayojua kutunza akiba ya maneno. Mwamba akaamua kurudi tena nchini Tanzania kwenye klabu yake ya Simba, na hapo kazi iliendelea pale alipoishia. Hebu tuseme ukweli, hivi bado kuna kiongozi wa Simba ambaye bado ana deni na kijana wa Kizambia? Sidhani kama ni kweli, maana kijana amekuwa akionyesha mambo makubwa sana uwanjani, tena amekuwa akiandaa diko la soka, yaani biriani, sato na pilipili kwa mbali sana. Na kwa sababu hiyo walaji ambao ni mastreka wamekuwa na kazi ndogo sana ya kuzitumia zile nafasi anazozitengeneza kijana. Wapo wanaosema ipo siku litakufa jitu. Sijajua ni jitu gani hilo, embu ngoja tuendelee kusubiri. Lakini lipo la kujifunza sana kama kijana wa Kitanzania. Hatutakiwi kukata tamaa, lakini pia hatutakiwi kuwa wanyonge katika kukamilisha ndoto zetu za muda mrefu ili zitimie, lakini pia kujali vipaji tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu ili vitumike kuimarisha taifa letu pendwa, taifa la Tanzania. Wakati naelekea kumaliza, ukweli ni kwamba kijana Clatous Chota Chama amekuwa kilevi cha wapenzi wa soka, amekuwa faraja ya mashabiki wa Simba, lakini amekuwa fahari kwa anayetangaza mechi ya Simba pindi inapokuwa uwanjani. The boy is fantastic, the boy is magician and the boy is wonderful. Kijana anayeishi kwenye maneno aliyowahi kusema baba wa taifa lao la Zambia, ambition has never come to an end. Na huo ndio ukweli. Inatakiwa tupambane ili kutimiza ndoto zetu ambazo tumekuwa tukizitengeneza kwa muda mrefu. Natamani kuendelea kusimulia mengi yanayomhusu Clatous Chota Chama, lakini kwa kuwa bado kijana anaishi, kwa kuwa bado kijana ana namba, lakini pia bado anaingia first 11 ya mwalimu wa Simba, embo tuendelee kutunza kumbukumbu zake. Tutakaporejea tutakuja na mengi mazuri zaidi ya hayo, lakini anayefanya vizuri anatakiwa kupongezwa na kupewa sifa pia. Chama wewe ni jembe. Chama, wewe unaujua bori, lakini pia unajua kugawa pasi za upendo, bila kusahau kuchanganya hisia za mashabiki wa klabu ya soka ya Simba pale wanapokuona uwanjani. Nadhani siku akikukosa lawama zitabaki kwa uongozi mzima. Sina budi kuishia hapo kwa leo, lakini nikija siku nyingine nitakuja na zaidi ya hiki nilichokuletea leo. Mimi ni The Sports Lady Grace Ibrahim.
Chama Clatous baba, oh Chama Clatous, Chama tafa mwe Chama we, Chama wewe, amefyumu kweli kweli. Chama Clatous alimfinya mtu akasema asante, shikamoo kaka, akasema marhaba bwana mdogo, akakusanya kijiji, mwenyekiti ndani, katibu, mvutano pale, referee kaambia tulieni, wanakwenda. Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pasi kule, maajabu, maajabu, haya ni maajabu, linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema? Yuko wapi? Wewe unayeteseka, wanakuona, wana Simba wanafurahia. Hii ndo dhana ya nguvu moja, nguvu moja, 3-1, 3-1, aggregate 4-3. Hassan Dilunga kweka, wow! Ewa yemwe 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 yemwe, Clatous Chota Chama, marhaba marhaba, mwamba wa Lusaka, mzee wa masapta sapta, Patrick Aussems Uchebe unapepea namna hii, upala unatoka jasho la furaha, wana Simba wanalia, hawaamini kinachotokea, wameshuka jumla jumla na Nkana Football Club. Brrr, napiga ramli, napitia kanuni na sheria za FIFA. Magoli kama haya yanaruhusiwa kweli? Chama Triple C HD pass kwa kisigino, Alan Chibwe, utavunja mwili huo. Don't try.